Mimi naitwa Samueli.
Hapa Tabora naona watu wengi wanabeba abiria kwa kupitia baiskeli.
Baskeli.
Wewe kama msafirishaji wa kutumia baiskeli, ni changamoto gani ambayo unakutana nayo kwenye biashara yako?
Ndio. Changamoto zilizopo bwana ni wateja tu, labda ni wateja, labda kwenye changamoto zaidi, labda kwenye milima. Milima ndo tunapata kidogo jasho kidogo linatutoka.
Kwenye mlima mteja anashuka au bado anaendelea kukaa?
Kuna wateja wengine hawashuki, kuna wengine wanashuka.
Kwa wasioshuka, wewe kama dereva unafanyaje?
Inabidi nikomae tu.
Kula kwa siku, yani mara ngapi na kuchukua kula kwa siku?
Mara tatu, lakini msosi uliokamilika.
Yaani ukisema msosi uliokamilika unamaanisha nini?
Yaani msosi wa kutosha. Kama ni chapati, chapati za kutosha.
Chakula gani hasa kinakufanya wewe upate nguvu hadi kufanya hii kazi ya kubeba abiria?
Ugali.
Ugali ndio chakula kikubwa zaidi.
Ugali ndio chakula kikubwa zaidi. Yani siwezi kusimulia sana lakini yani sijui nisemaje. Lakini changamoto yani simulizi ni kazi tu, kazi kwa ngumu kutokana na vile tulivyozoea, inabidi tunapambana tu hivyo hivyo. Hamna namna.
Na hii ni shughuli ambayo inawaingizia vijana wengi kipato hapa Tabora.
Sana sana yani vijana wengi sana wana kwa sababu wanajishughulisha na baskeli na nini. Wanapata, Mungu akikusaidia ukipata ka 5,000 kanatosha.
Kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi kwa makadirio?
Kwa siku bwana unaweza ukapata elfu. Yaani umejitahidi sana 7,000, 8,000, 6,000, 5,000. Yaani hapo ukifeli sana hata 3,000 inakutosha.
Wewe binafsi unaweza kubeba abiria umbali wa kiasi gani?
Umbali sio umbali mrefu sana, kama hapa labda na Tazengwa, hapa na Uchama.
Zinaweza ikafika kilomita 5.
Kilomita 5 kama hapa na stendi mpya kule, kilomita 4, kilomita 5 kabisa.
Ni shilingi ngapi hapa hadi stendi mpya pale?
Ni 1,000.
Ni 1000. Kuna kiwango ambacho zaidi ya 1000 unaweza kumbeba abiria?
Lakini inakuwa mbali sana, mbali kidogo.
Na abiria mwenyewe anajua wewe sasa hapa tulipo ni mbali.
Yeye anajua kabisa hapa ni mbali. Anaweza akakupa 3,000, 4,000 kutokana na umbali.
Ni kiwango cha chini ni shilingi ngapi kumbeba abiria? Yaani hapo hata kulazimishaje hawezi kushuka.
500. 500.
Hawezi kushuka.
Hamna 500. Yani hapo ndo level ya chini yani ya mjini mjini hapa 500.
Bwana, hii changamoto kwa watu wa sehemu zingine wanasema mnapata changamoto kubwa sana kutumia baiskeli, mnatumia nguvu nyingi.
Nguvu nyingi.
Nyewe wenyewe mnasemaje? Mnahitaji kufanya mabadilisho kutoka kwenye utumiaji wa baiskeli kwenda kwenye pikipiki au huku kuna watosha bado?
Sana tunatakiwa tufanye mabadiliko. Maana huku panatutesa kwa sababu huku tunatumia nguvu, damu nyingi.
Kuna mzee alisema ukishazoea huwa inakuwa ni rahisi sana. Kwako wewe unasemaje?
Ukishazoea bwana, lakini kutoka ni haraka, tunaweza ukabadilisha kazi. Unaweza ukabadilisha kazi ukaingia kwenye pikipiki au vipi? Ni kweli.
Wewe ombi lako ni lipi labda kwa mamlaka husika ziweze kusaidia nini ili uone mtoke katika hii tamaduni,
Bwana, watupe na sisi pikipiki angalau tutoke kwenye baskeli tuingie kwenye pikipiki.
ili na nyie kidogo muweze kuenjoy maisha?
Na sisi angalau tuweze kujikwamua na maisha haya tulionayo.
Bwana, nashukuru sana.
Hamna shida baba. Shukrani sana baba.
Jitambulishe tena majina yako mawili.
Mimi naitwa Samuel Emanueli Sima.